Hello, what's good Tanzania? Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo. Okay, najua unawafahamu mastaa kibao kutokea nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri katika tasnia tofauti tofauti ikiwemo kwenye movie, muziki au utangazaji. Na pengine ukawa haufahamu ni vitu gani wamevipitia mpaka kufikia mafanikio walionayo leo. So leo kwenye AyoTV Entertainment na kusogezea top 7 ya mastaa mbalimbali kutokea hapa hapa nchini Tanzania ambao waliacha kazi za kuajiriwa na kuamua kutumia vipaji vyao ili kufanikiwa katika maisha.
Okay, and number one list goes to mkali wa hip hop Joseph Haule ambao wengi tunamfahamu kama Professor Jay. Na kama haumfahamu tu Professor Jay, ni kufahamishe tu kwamba aliwahi kufanya kazi ya kuajiriwa katika moja ya kampuni za simu Tanga, lakini aliamua kuacha na kuingia miguu miwili katika game ya muziki. Lakini kwa mwaka 2015 alifanikiwa kushinda kiti cha ubunge wa jimbo la Mikumi na hivyo kwa sasa ni mbunge wa jimbo hilo. Star wa muziki wa Bongo Flava Cash Madam V Money VANESSA MDEE anashika nafasi ya pili, ambapo alianza kufahamika kupitia kazi zake za utangazaji kupitia MTV Base, baadaye Choice FM, lakini Vanessa aliamua kuacha kazi hiyo ya kuajiriwa na kuingia katika game ya muziki wa Bongo Flava, ambapo hadi leo hii anatajwa kuwa miongoni mwa wasanii bora wa kike Tanzania na wenye mafanikio. Okay, mara nyingi imekuwa ngumu kwa wazazi hasa hasa wa Kiafrika kukubali mawazo ya watoto wao kuacha kazi za kuajiriwa, inaweza kuwa serikalini au katika kampuni binafsi na kwenda kufanya kazi zao binafsi. Lakini kwa upande wa Emmanuel Mathias ambaye wengi tunamfahamu kama MC Pilipili, yeye aliamua kutake risk na kuacha rasmi kazi ya ualimu Januari 30 mwaka 2013 na kuamua kujikita zaidi katika sanaa ya uchekeshaji na kuwa MC katika sherehe mbalimbali, kitu ambacho sio kirahisi, na MC Pilipili hakuwahi kujutia uamuzi wake huo. And number 4 goes to Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Wengi wetu tulianza kumfahamu katika game ya muziki kupitia kundi la East Coast Team ambalo liliwahi kufanya vizuri miaka ya 2000. Lakini kama humfahamu tu, Mwana FA ni miongoni mwa wasanii wenye elimu Tanzania. Mwana FA pia aliwahi kuripotiwa mwaka 2009 kuwa aliamua kuacha kazi benki kitengo cha bima na kuendelea na shughuli zake binafsi za muziki, ambapo hadi leo hii hajawahi kurudi katika kazi yake ya kuajiriwa na anafanya muziki. Ukimtaja msanii Mimi Mars, basi unafahamu kuwa ni mdogo wake VANESSA MDEE. Yeye naye alianza kufahamika kupitia kazi yake ya utangazaji kama ilivyokuwa kwa dada yake, lakini naye aliamua kuachana na kazi za utangazaji katika moja ya vituo vya TV Tanzania na kujikita zaidi katika game ya muziki wa Bongo Flava, ambapo pia na yeye anafanya vizuri. Bila kusahau anajihusisha pia na kazi za UMC katika sherehe mbalimbali. Okay, last but not least, anayekamilisha listi ni DJ Fetty ambaye sauti yake ilikuwa ni miongoni mwa sauti zilizokuwa zimezoeleka na kupendwa kupitia kipindi cha redio cha Clouds FM, especially katika kipindi cha entertainment cha XXL pamoja na Soso Fresh. DJ Fetty baadaye aliamua kuacha kazi ya utangazaji Clouds FM mwaka 2015 na kwenda kufanya biashara zake binafsi ikiwemo kufungua duka lake la nguo.
Okay, so na hao ni baadhi tu ya mastaa ambao waliacha kuajiriwa na wakaamua kufata kile ambacho wanakipenda na hadi sasa wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia hizo ambazo wamejikita. So kwa stories tu na updates kama hizi, usiache tu kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories kama hizi, unajua nini cha kufanya. Unachotakiwa ni kubonyeza subscribe button hapo chini, alafu kisha kikengele ili kupata notification pindi tunapoweka habari mpya. This is AyoTV Entertainment and of course, my name is Bina Kasembo.